Inna Ramadhana fursatun liman taraka hijabaha, hakika ya Ramadhan ni nafasi kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ameitupa hijabu yake, alikuwa ameiacha stara yake, antauda ilaihi biniyatin sadiqa, aweze kurudia vazi hilo ambalo ni hijab, ambayo ni stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwekea katika dini yake hii kwa nia iliyokuwa safi. La'allahu yakunu laha hijaban minan nar, huenda hiyo hijabu ambayo anayoichukia leo, huenda hiyo hijabu ambayo haitaki leo, anaona imepitwa na wakati, hijabu hii atakapoirudia na kuivaa ikawa ni stara na ndiyo muokozi wa moto wa Jahannam. An Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummu Salama radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kuntu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Maimunatu, nilikuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, mimi na Maimuna. Fa aqbala ibn Ummi Maktumin, akaingia au akaja Abdillahi mtoto wa Ummi Maktum, hata dakhala alayhi, mpaka akaingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama anaelezea ya kwamba alikuwa yuko pamoja na Maimuna kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mara akatokea Abdillahi ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni muadhini pia wa mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Abdillahi alikuwa ni kipofu. Akaja mpaka akaingia kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadhalika ba'da an amarna bilhijab, anasema Ummu Salama, na hapo ni baada ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha wake zake tuweze kuvaa vazi la hijab. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, ihtajaba minhu, ebu jihifadhini, jistirini, vaeni hijab kwa sababu ya kuingia Abdillahi ibn Ummi Maktum. Faqulna, Ummu Salama anasema tukasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alaysa a'ma la yubsiruna wala ya'rifuna, je, hakuwa Abdillahi ibn Ummi Maktum yeye ni kipofu wala hatuoni na wala hatujui kama sisi tuko hapa? Qala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, afaamyawani antuma, ikiwa yeye ni kipofu hawaoni, je, nyinyi wake zangu hamumuoni Abdillahi bin Ummi Maktum? Alastuma tubsiranihi, je, nyinyi hamumuoni Abdillahi bin Ummi Maktum? Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi anavyoonyesha hijabu ilivyokuwa muhimu kwa mwanamke, ya kwamba huyu ni kipofu kaingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kipofu huyu hawaoni wake zake mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanamchallenge mtume sallallahu alayhi wasallam, unatuambia tuvae hijabu wakati huyo ambaye unatuambia tumvalie hijabu ni mtu ambaye asiyeona, ya Rasulallah. Mtume akawaambia wake zake, ikiwa yeye hawaoni, je, nyinyi hamumuoni? Lazima mjistiri na kujihifadhi. Lakini leo maal asafi shadid, angalieni wake zetu leo, angalieni watoto wetu leo, angalieni dada zetu leo, wamekwenda kuiacha hijab, wamekwenda kuipa talaka hijab, hawana mpango nayo, wakiona ya kwamba haya ni mambo yaliyopita. Leo tunahitaji maendeleo. Maendeleo ni yapi? Ya kuvaa nguo zilizobana. Maendeleo ni yapi? Ya kuweza kutembea vichwa wazi ili watu waweze kuona uzuri wa nywele zetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana maneno yake anayasema, sinfani min ahli nar.
Watu aina mbili au makundi aina mbili, haya ni makundi ya motoni. Katika kundi la pili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilitaja, ambalo linahusiana na wake zetu na mama zetu na dada zetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nisaun kasiyatun, ni wanawake walioyavaa mavazi, ariyatun, lakini kuvaa kwao mavazi wapo uchi. Maulama wakatoa sifa ya mavazi hayo ni pale mwanamke anapovaa vazi lake lakini linaonyesha shepu ya mwili wake. Akitembea mbele za watu, watu wanajua huyu mwanamke ni figa ya aina gani. Je, ni 8 au ni 9 au ni 6? Kila mmoja anaelewa mwanamke anayepita mbele yake ni mwanamke wa aina gani, au mwanamke ambaye amelivaa vazi lakini ni nusu uchi. Maana yake mapaja yako nje, kifua kinaonekana, shingo iko nje, nywele hazijahifadhiwa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kasiyatun ariyat, wamevaa wanawake hao lakini wapo uchi. Mailatu mumuilat, wanawake hawa wamepotea na wanapoteza wanawake wenzao, wanawashawishi waachane na hijabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaambia ya kwamba mnapovaa mavazi haya mnatoka kama vijinyanya au vibibi vizee. Acheni na mambo yaliyopitwa na wakati, vaeni mavazi ambayo yanayoendana na wakati. Mailatu mumilat ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, wanawake hao vichwa vyao, nywele zao walivyozisonga, kwa lugha ya Kinairobi walivyozijenga, hata hijabu haiwezi kukaa, zimekuwa kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Hijabu inawekwa kwenye shingo kwa sababu ya mrundo wa marasta aliyoweka kwenye kichwa chake, hijabu ile haiwezi kukaa hata siku moja. Ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na wanawake aina hii? La yadkhulna aljannata, hawawezi kuingia pepo ya Allah, wacha kutokuingia ule mlango wa pepo. Wala yajidina rihaha, wala hawapati harufu ya pepo ya Allah jalla fi'ala. Leo angalia, maal asafi shadid, kina baba na kina mama ndio wanaruhusu mabanati wao kuvaa mavazi ambayo hayana heshima wala stara. Leo ndo wanaruhusu mabinti zao kuvaa hijabu ambazo hazistiri mili yao. Haya ni maafa na madhara ambayo mwanamke wa Kiislamu aliyeichukia hijab na kuiacha hijab, ya kwamba lazima akaingie kwenye moto wa Jahannam, na wala pepo ya Allah harufu yake hawezi kuipata hata siku moja. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wake zake, ikiwa Abdullah bin Ummi Maktum nyinyi hawaoni, lakini je, nyinyi hamumuoni yeye? Kwendeni mkavae hijab. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4112. Waqala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Imamu Tirmidhi anasema hadithi hii ni nzuri tena vile vile ni sahihi. Nenda kwenye nambari 2778 utayapata maneno hayo.